So kuna wakati ukiwa msafi hauwafuati wakuu, wakuu wanakutafuta wewe. Amen. Zamani wafalme akikwama, nchi ikiwa inawasumbua, mambo akiwa hayaendi, wafalme walikuwa wanatafuta watumishi wa Mungu kuwauliza mbingu zinasemaje. Kizazi chetu sisi, manabii, wachungaji, mitume, wao ndo wanajipendekeza kwa wakuu kwa sababu ya kutaka fedha, nafasi, upendeleo. Kwa sababu gani? Hakuna power. Hakuna power. So majibu ya uchaguzi mzuri ambao hauna chenga chenga na uonevu ndani yake hautokani na migomo, maandamano au no reform no election. Kama tunataka tuwe na uchaguzi mzuri, dawa ni moja tu, kuwe na watu ambao wana uwezo wa kumshusha Mungu kwenye maofisi ya watu. Mtu anataka kufanya uovu wowote, lakini ghafla kuna kitu kinamwambia no, wewe ni mwanadamu, leo una hii nafasi unafanya hivi, kesho watoto wako watafanywa hivi hivi. Ghafla akiwa peke yake anasema ni kweli natakiwa nifanye hivi kwa maslahi ya chama changu, lakini kwa sababu ya Mungu hapana, sifanyi. Hiyo brother haifundishwi shuleni, hiyo ni Mungu anaweka ndani ya mtu. So ningekuwa mimi ni mshauri basi wa Chadema, ningewashauri sasa hivi wawekeze nguvu kubwa sana kwenye kujenga chama na kusambaza sera zao kwa wananchi. Wananchi waelewe Chadema, wingi wa watu ukiwa mkubwa sana, hata kama wakiamua kufanya mambo ambayo ni ya kiunevu na kila kitu, wewe mwenyewe unajua kwa wingi huu wa watu hawa, hapana, kuna kitu hakipo sawa, hata wenyewe wataogopa. Sasa mnapiga kelele, mkisimama mnaponda wenzenu. Njia bora ya kumshinda mwenzako, usimponde ukasahau kumwaga sera zako. Uza sera zako watu wazielewe, wanaangalia huku tumeambiwa hivi, huku tumeambiwa hivi, twende wapi? Ukianza kumponda huyu, kuna watu watakuona wewe huna pointi. Chadema ingetakiwa muda huu iwekeze sana kwenye kujenga chama chao zaidi. So kama ningekuwa na nafasi ya kuongea na watu wa Chadema, ningewaambiaje? Wakati huu ni wakati wa kuuza sana sera zao. Waangalie namna gani. Yaani we ukisimama usimtaje mtu, usiponde mtu kama mtu. Unajua ni hatari sana kusema hivi, Mama Samia amefanya. Alafu ukiitwa mahakamani ukiambia thibitisha, huna uthibitisho, unafungwa. Unafungwa. Mama Samia ni rais wa nchi yetu, ana nafasi kubwa ya kuamua lolote likawa. Anaweza akawa na sababu zote za kumfanyia mtu yoyote ubaya kwa jinsi ambavyo anastahili kutokana na yale anayoyafanya. Lakini kwa sababu kitu kinachoitwa karma, atumie nafasi hii kuijenga demokrasia ya nchi yake na kulikita jina lake kwenye mioyo ya Watanzania wengi, kwa sababu ya vile ambavyo nchi yetu inamtazama kwa sasa kama mtu pekee ambaye anaweza akatoa majibu kwenye mambo magumu ambayo yanahitaji majibu. Kwa mfano, issue kama ya Tundu Lissu hii, si kweli kwamba Tundu Lissu ni mkosaji kiasi hicho. Ni namna tu ya kujaribu kuelezea hisia zake. So unajua mwanadamu jinsi alivyo, sasa hivi anaweza toka ni mzuri, hana shida yote. Ukimkanyaga vizuri, kambana vizuri, anaweza akatoa matamko ambayo ni mabaya, yanauma sana. Sio kwa sababu ni mbaya, ila kuna namna umemkanyaga kiwango ambacho ule ubinadamu ni kama unamtoka hivi. So wakati mwingine viongozi wa Chadema kuna namna wanaona mambo hayako sawa, tunajaribu kuelezea hisia zao, wanajikuta wanakosea. So Mama Samia angalia tu namna gani ya kuweza kulimaliza hili ili angalau jina lake liendelee kupaa kwenye anga za kimataifa kwenye eneo la demokrasia. Amen.